Okay.
Ananipambania sana, lakini inapotokea kwamba swala akisikia kwamba mwanae anamefanya kitu kingine ambacho yeye anakiona kwamba hichi kinaenda kumfelisha mwanangu, waga nachukia sana na waga mawasiliano kwanza anayakata kwa muda.
Anayakata kwa muda.
Lakini kwa sababu ni mtoto tena ataongea na mimi. Ila hapa kati tuko vizuri.
Yes.
Tuko vizuri, tunaongea vizuri.
Okay.
Na ni mtu kwamba anapenda mafanikio yangu. Mimi baba alishawahi kunikataza kuoa.
Ashakataza kuoa.
Alinikatazaga tu. Yaani hivyo nimependa muziki.
Yes.
Usiwahi kuoa. Kwa sababu mimi babako nipo nitakupambania. Na ni kweli mimi babangu anaweza kunipambania Tanzania nikawa maarufu mkubwa tu, mtu mkubwa.
Yes. Okay.
Lakini mimi nasema hii hapa kwetu pamenifelisha sana vitu vingi.
Okay.
Siingia kwenye masuala ya kuoa. Kwa najikuta muda mwingi, je, nikapambane kwa baba?
Yes.
Niwache wake.
Yeah.
Najikuta kwamba ukiwaacha wanakuona alishindwa.
Haiwezekani. Alishindwa.
Kwa naona kwamba nipambanie, kwa japokuwa wake wananibana vitu vingi, lakini naamini kwamba mzee wangu anaweza kunifikisha mbali na huo uwezo anao.
Yes. Okay.
Kwa sababu ana connection nyingi, ana mambo mengi mjini pale.
Yeah.
Akanifanya mimi nikawa mkubwa, lakini na fail kwa sababu nishakuwa na watu wengine ambao nawasaidia mimi.
Okay.
Kwa hiyo babangu muda wake mwingi anachukua tule muda wa kumfikiria mwanae asianguke.
Yes.
Hata hapa nilipo nisianguke.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndo maana yeye akiwa anaongea na mimi sana ataingia kwenye masuala kunitoa hapa mimi. Kwa hiyo anachukua muda mwingi wa kukata maongezi na mimi. Kwa zile shida zangu nizipambanie mimi kama mimi, nione kwamba ugumu wa maisha jinsi ulivyo, lakini ni mtu ambaye anapenda mafanikio yangu sana.
Okay.
Nampenda sana baba yangu.
Unampenda sana.
Yaani katika ngome tu kwamba nimwimbie mama, mimi siwezi kumwimbia mama, naweza kumwimbia baba.
Unamwimbia baba.
Yeah.
Why?
Maana ni mtu ambaye namheshimu sana na nampenda sana.
Mama.
Mama nampenda, lakini simpi ile nafasi ya baba, ana ile nafasi ya baba kwangu. Ya, japokuwa watu wengi wanasemaga kwamba mama ndio kila kitu fresh, lakini mimi baba ndo namba moja kwangu.
Yes. Tuongelee hapo hapo kwenye masuala ya familia kidogo.
Yeah.
Maana kama sikosei kuna swali ambalo nilikuuliza kuwa uliwahi kuishi sana na baba au mama. Okay, ukawa umedai kuwa ulilelewa na watu tofauti tofauti.
Kwa upande wa baba.
Ehe. Labda ni kipi ambacho kilitokea kwenye maisha yako, historia nini ambayo ilisababisha wewe kutengana na mama, baba akaenda huko, ukawa unalelewa na watu tofauti tofauti?
Yeah, unajua wanawake, mwanamke siku zote tunampaga yeye sheria mbele ya mwanaume.
Yes.
Lakini kuna muda mwingine wanawake waga wanatukosea sana. Sana tena sana, lakini tunawapa wao kwa sababu wao ni watu ambao wana huruma na tunaona, lakini kuna wengine wanawake bwana vichwa vyao sio kamili kama wanawake wengine.
Yes.
Kuna wengine hawajakamilika kuitwa wanawake. Wana vichwa kama wanaume. Yaani anataka yeye awe na mmiliki mume wake bana, wewe tufanye cha tufanye. Sasa kuna wanaume wengine tukifanywa hivyo waga tunaanza kufikiria mengine. Kwa hiyo mimi niseme kwa upande wa babangu, japokuwa hajawahi kunielekeza au kuniambia chochote kile, ila familia yangu yote waga na msifu mamangu sana, tu kwamba alikuwa mtu mzuri sana.
Okay. Yes.
Lakini mimi nikifuatilia kwa akili yangu naona kwamba mamangu alikoseaga vitu vingi sana. Yeah. Lakini niseme nimelelewa sana na babangu, maana ndugu yake ya babangu ni ndugu yake, yeye ndo alifanya kwa heshima ya babangu, ndio maana alikuwa ananilea.
Okay.
Afu tena babangu alikuwa na bana, kaeni na mtoto wangu. Mimi naona kwamba akija kwenye masuala ya shule, unajua tuliishi sana mbali na baba kwa sababu ya shule. Sisi tulikuwa tunakaa Dar es Salaam, niliingia Dar es Salaam 2009 hivi au na 8 kama sijakosea.
Yeah.
Yeah. Nikatoka nikaja kambini nikaingia 2012 ile kama 13.
Okay.
Nikaja kishule. Kule Dar es Salaam tulikuwa tunasoma kwenye shule inaitwa shule gani sasa nimeshasahau siku nyingi.
Yeah.
Ilikuwa Kifaransa. Na maana nafundisha Kifaransa na Kiingereza, lakini Kifaransa ndo kimetawala pale.
Okay.
Sasa ile shule ilifungwa, ilikuwa tofauti na vitu vya serikali nini. Serikali ilikuwa haijihusishi sana na hao.
Okay.
Kwa hiyo ikafungiwa. Ilivyofungiwa sababu akaona no, wanangu hawezi kukaa bila elimu.
Bila elimu. Yes.
Ikambidi baba atuchukue atutoe pale tuje kambini. Kwa tulivyokuja kambini ndo tukafika kwa shangazi pale.
Okay. Yes.
Aliona tu kwa shangazi akasema no, shangazi ana watu wengi, ana watoto wengi ambao anawalea, afu tena mkimuona vizuri ni mwanamke, hatuwezi kumpa mzigo mzito.
Yeah.
Wanye tena wawili mkae hapo, kwa mimi siwezi nikapata kila siku hela ya kuwa analisha. Bora mkakae kwa baba yenu mdogo.
Ndo.
Tukatoka pale kwa shangazi tukaenda kwa baba yetu mdogo, tukawa tunakaa pale.
Okay.
Tukatoka pale, sasa hivi ndio naishi kwa shangazi mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Hivi ulitoka kwa mama na umri gani?
Nisema kama miaka 8 au 7 kama sijakosea.
Miaka 8 au 7. Muda una umri gani?
Sasa hivi na kama 22 hivi.
22. Hujamisi mama?
Mama huwaga na miss lakini sio sana.
Sio sana. Tuseme siku zilizopita au miezi.
Mama huwaga si miss kwa sababu sijaona mafanikio.
Hoja na mafanikio, lakini ukiwa na mafanikio utamisi.
Ya, lakini nitammiss. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu gani? Unajua anaweza kumleta mama akawa ananitegemea mimi na ndevu sasa hivi.
Yes.
Hata babangu sasa hivi anataka ale kitu cha Nyago. Unaona? Babangu mwenyewe ana hela lakini anataka ale vitu vya Nyago.
Okay, una ndevu sasa hivi.
Ana hela lakini anataka Nyago siku moja nimpe hata 200,000. Unaona vitu kama hivyo.
Afu mama yangu naye akija anataka mimi niwe namhudumia.
Okay.
Una host jana mafanikio siwezi nikammiss, naona kama naongeza shida.
Unaongeza shida.
Yeah.
Lakini uliposti kupitia mitandao ya kijamii, sawa? Picha ya mama na dada ukadai kuwa suni tu utaenda kuwaona upande wa pili. Lini tutegemee utavuka kwenda kwa cheki?
Nilicancel ratiba. Nilikuja kujikuta kwamba nakosea.
Yes.
Sija na mafanikio, nitampelekea nini mama yangu?
Okay.
Miaka mingi sana tujaonana.
Yeah.
Yeah, nitaenda nini mbele yake? Nitajitambulisha na nini? Naenda kumuonesha macho matatu?
Yeah.
Jibu hapana. Lazima niende na vitu vya kwenda kumpa. Kwa na kipindi kile nilipost vile kwa sababu kuna matatizo ambayo yalitokea kwa dada yangu na mama yangu, nikajiona kwamba kama kwa sababu ya umbali ndio maana wanaishi vile, ndio nikajikuta kwamba nimepost, lakini mzee wangu alichukulia vibaya ile kauli.
Alichukulia vibaya.
Hadi akafika kuni block kuni Yeah, kwa akaona kwamba huyu mtoto ambaye nilikuwa namtegemea kumbe naye yuko hivi.
Okay. Kwanza akakublock yani. Kumbe sifuri.
Kwa kanibidi mimi ninyenyekee nimwombe baba msamaha.
Okay.
Lakini mimi sikuwa na maana mbaya, maana yule ni mzee wangu na wote ni wazazi wangu.
Yes.
Yeah.
Hapo hapo tuongelee kwanza issue ya familia. Sawa? Kama unavyodai kuwa ulitoka kwa mama una umri wa miaka 8, alafu maza ilikuwa ni hivyo nini, yani anataka yeye ndo amiliki baba. Hivi ubaya, sikiliza, sawa.
Sio.
Ipo hivi. Tuelewa kuwa kuna swali ambalo nilikuuliza kama sikosei ya kudai kuwa mtoto anapolelewa na mama, mama humjenga mtoto vibaya au kwenye tabia mbaya kumchukia baba. Hii ina ukweli au vipi? Au iko sawa ukadai ipo fresh?
Ina ukweli, ina ukweli. Ina ukweli.
Hivi hujawahi kuhisi labda baba yako anakupandikiza mambo mabaya ya kumchukia mama? Au kipindi hicho cha miaka 8 nini ulikuwa unajionea kila kitu na kutunza kila kitu?
Haitowezekana hata siku moja. Haitowezekana kwa sababu gani? Babangu hajawahi kuniweka chini akaniambia ubaya wa mama yangu. Lakini kama nilikwambia kwamba wanawake huwa wanaanza kuelezea ubaya wa mume wao mbele za watu. Kwa sababu gani nikwambia hivi? Mwanaume huwaga na yani mke wangu anifanyia hivi.
Yes.
Akajikuta kwamba nimemkuta mke wangu na mwanaume mwingine, hawezi kumhadisia mtu hivyo bro.
Yes, ni kweli.
Unaona? Lakini mwanamke na msangambo changa fulani yani.
Yeah.
Unaona hivyo vitu? Kwa nikikaa na mama lazima ataniambia babako ni mbaya sana, aliniacha nateseka na nyie na nini. Lakini baba hawezi kaongea hivyo.
Yeah.
Tu kama mama yenu nyie aliniacha mimi akaniachia nyie. Haitowezekana. Kwa upande mwingine huwaga tunasikiliza wanawake, lakini ndio mwingine huwaga wanakosea. Ndio maana nimeleta mfano nikakwambia kuna wanawake huwaga wanataka wao wamiliki mume wao. Lakini sijaongea kama mama yangu alikuwa anataka kumiliki babangu. Kwa sababu kumiliki babangu bro ni kazi kubwa, ni mtu ambaye ni mtata sana.
Okay. Yeah. Ni mtata sana.
Yeah, kwa yani mama yangu hawezi kawa alikuwa anataka kumiliki, lakini kuna vitu baadhi walipishana, lakini mimi sijui. Lakini ninavifuatiliaga kuna baadhi ya vitu ambavyo nishaambiwaga.
Okay.
Lakini waga siviamini sana kwa sababu upande wa baba wote waga namkubali mama yangu kuliko wake zake wote wa baba.
Yes.
Yeah.
Okay. Sasa kwa nini upendo umepungua sana kwa mama
Upendo kwa mama umepungua na kumpenda baba sana.
na kumpenda baba sana? Yeah.
Baba ni mtu amenipambania sana.
Okay.
Yeah, amenipambania sana. Imagine nimetoka kwa mama nina miaka 8, alafu baba kanipambania hadi sasa hivi niko hivi.
Yes.
Je, mama alikuwa wapi? Sawa, alikuwa anahitaji kuishi na mimi.
Okay.
Lakini kwenye makosa huwezi ukarudia tena makosa. Kwenye kosa yaache yawe makosa tu.
Yes.
Unatakiwa ujichumie uombe msamaha.
Yeah.
Lakini mama alijikuta naye anaweza kawa baba na anaweza kawa mama.
Okay.
Ina maana vyote vile avichukua vitu kwa pamoja, yeye anaviweza. Sasa itawezekana.
Okay.
Lazima msaidiane, ndio maana Mungu aliwaumba wote wawili muwepo.
Yeah.
Kwa upande mwingine mama alijikuta yeye anaweza akachukua sisi na sisi wote akatulea. Kwa mimi ningelelewa na mama yangu nisingekuwa hata hivi, ningekuwa mtoto ambaye sieleweki sana.
Okay.
Ya, kwa namshukuru baba kwa ile kung'ang'ania kuishi na sisi. Ya, ndio kitu ambacho huwaga namsupport sana. Japo mama naye alikuwa anataka kuishi na sisi, lakini baba upande, yani nikimweka kwenye upande mwingi ambao nampatia percent nyingi, ni mtu ambaye nimenipambania sana na ananipendaga sana.
Okay.
Yani ni mtu ambaye kwamba hataki mimi niharibikiwe. Alafu tena kwa upande wa mama, kosa ambalo namuona kwamba yeye anakoseaga na aweze siwezi nikaishi naye ni ile yeye anazaa na watu wengine, afu ana mtoto ambaye ana ndevu, ana ndevu.
Yes.
Yaani kama mimi hivi ambao tu bado anajaza tu na watu wengine.
Okay.
Kwa mimi hilo waga kama yeye alikuwa anamheshimu baba asingezaa na watu wengine.
Yes.
Kuna wengine mama hadi sasa hivi waga hawana hata mwanaume. Ina maana kuna vitu hapo kati sisi hatuelewi. Kwa hiyo unajikuta ina maana hadi upendo wa baba upungue kwa mama hivi. Tatizo ni nini?
Yes.
Kwa kuna makosa ambayo mama alikuwa anafanya hadi baba apunguze upendo. Japokuwa baba yangu mimi ni mtu ambaye anapenda wanawake.
Okay. Yeah.
Hata mimi mwenyewe niko hivyo.
Okay.
Lakini sasa hivi naishi na wake zangu na watu wananiheshimu. Ina maana babangu upendo, yani upendo wa babangu kwa wake zake ni kama mimi nilivyo.
Yeah.
Lakini wanawake wanajiingiza kwenye vitu vingi. Yeah, kwa mama ni mtu ambaye kwamba nimepunguza upendo sana kwa umbali.
Okay.
Hatuko karibu, simuonagi, hata simu yake, hatuongeagi.
Yeah.
Kwa hiyo vitu ni vinachangia.
Kwa hiyo siwezi nikampenda mtu na mtu ambaye niko karibu naye ambaye ananipambania, tena baba kanifanyia hili. Lazima nimpe upendo wa dhati, lakini mama yangu sijamchukia, nampenda, namheshimu, lakini baba ndo namba moja.
Okay. Yeah. Kuna mwanangu fulani, okay, ni cha upole na kama sikosei tupo naye hapa, maana ni videographer wa Alobo Vibes TV, sawa.
Yeah.
Na mwanetu kuna kauli fulani ambayo anapenda sana kuitumia. Aliwahi kuniambia siku moja kuwa baba na mama yake walipokuwa wanagombana nini ndani, akajaribu kuingilia kati. Babake alimjibu kitu kimoja, mwanangu kuwa uyaone, au sio? Na babake akamshauri sana kwa inakuwa sio vizuri sana kurisi nini, kurisi ubaya. Yaani ule ubaya labda mama na baba wamefaragana nini, huenda zile chuki zao ukaishi nazo wewe kwa kumchukia mmoja inakuwa sio poa. Iko sawa?
Iko sawa na iko sawa. Kwa sababu gani niseme hivyo? Baba ni mwanaume na mama ni mwanamke.
Okay.
Siku zote mwanamke ataishi kwa kutafutiwa na mwana.